Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kama nilivyowaambia kwamba bwana, mimi leo nataka tu niwasogezee hapa mchambuo wa matukio ambayo jana yaliweza kutokea, ambayo nimekwisha kukusogezea pia mchambuo wa yale matukio ambayo yaliweza kutokea siku ya jana. DIAMOND Platnumz bwana pamoja na ZUCHU hapa baada ya kuwa wamepeana mazawadi yao na nini, so wakaanza kuigiza bwana BONGO MOVIE, jinsi ambavyo BONGO MOVIE bwana alikuwa akifanya. Sasa hapa wanasema kwamba hizi mishumaa hizi vipi zikiunguza nyumba. Sasa ZUCHU ndo alikuwa anasema kwamba hizi mishumaa vipi zikiunguza nyumba, na ZUCHU akawa anaendelea kwa kusema kwamba lakini hata nyumba ikiungua ni kwa sababu ya upendo wetu. Sijui Kevin nakupenda. Na ZUCHU akamwambia DIAMOND akamwambia Shula, Shula nakupenda sana Shula. So nadhani hebu tuangalie jamani hiyo video ambayo imeweza kupostiwa.
Mbona mmepasha muda mrefu?
Kama naunguza kwa sababu ya upendo, acha nyumba iungue. Ni kama upendo unaunguza hii nyumba.
Hili ni kweli, na ningefurahi kuona kama nyumba inaungua si kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu ya upendo wetu.
Choka. Tunza pendo langu.
Kelvin, usinichezee, nakupenda.
Ashura, Ashura, heshimu hili pendo.
Cheers, baby, to many more. Drink baby. To many more.
Basi ndio hivyo, na mimi jana nilitoa vitu, niliweka kilo moja vitu, nilipewa iPhone 15.
Yeah, and I still have more. Mbona mmepasha muda mrefu?
Kama naunguza kwa sababu ya upendo, acha nyumba iungue. Ni kama upendo unaunguza hii nyumba.
Hili ni kweli, na ningefurahi kuona kama nyumba inaungua si kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu ya upendo wetu.
Choka. Tunza pendo langu.
Kelvin, usinichezee, nakupenda.
Ashura, Ashura, heshimu hili pendo.
Cheers, baby, to many more. Drink baby. To many more.
Basi ndio hivyo, na mimi jana nilitoa vitu, niliweka kilo moja vitu, nilipewa iPhone 15.
Yeah, and I still have more.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba tunaochukia hii kapo tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba sema unaye, usitake kusambaza kirusi chako cha chuki na roho mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba sema Zuu bwana, umemwelewesha kwamba sema tu ZUCHU umemuelewesha how things it go, ndio maana anajiposti, ila hapo hakuna love kabisa. Dem kama huyo bro, think about it, job done. Yakaja akasema pia kwamba ulitaka wanyanduane live ndo ujue kuwa kuna love, alafu ni jamaa linaongelea hisia za wengine. Few toka hapa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba leo wambea na wenye makasiriko za kuachwa njaa, uwanja ni wenu. Pia akaja akasema pia kwamba haki hawa wambea bwana, mnachoka bure na wachawi. Anasema tafuteni kazi zingine, haki hapa imeshindikana kabisa, poleni. Akaja akasema pia kwamba DIAMOND Platnumz anafanya wanaume wote tuonekane si chochote si lolote huku. Haya, kashatugombanisha tayari huku. Akaja akasema sijui kwa nini meno yapo nje nje hivyo. Akaja akasema ila Diamond bwana anavumilia sana hapo, hata kama kwamba na ndio maana Mama Dangote pamoja na Esma walimkataa kwa sababu kwamba but this Tanasha was very beautiful. Lakini kama mwanaume hakupendi hata akupe umsefu In Diamond Plate anasema kwamba atakuacha aende tu. Yakaja akasema pia kwamba sio kwa ubaya, lakini mwanaume akipendwa anapendeza tu, yani vitu vina flow tu. Yakaja akasema Mayatima FC, semeni kitu basi. Kwa sasa kwamba hawa akili zao zinafanana. Alo, msio wapenda mtakoma. Sisi tuna enjoy tu in Aristotle voice. Yakaja akasema pia kwamba tumeona Zari, tumeona ZUCHU, tumeona Hamisa. By the way, huyo amerudia comment na comment yake hata sikuielewa. Yakaja akasema basi kuna watu watanuna, kupendwa ni raha jamani. Kwa sama yatima wa mapenzi tujuane hapa, let us mind our own business. Yakaja akasema kwamba paka tujue kumind our own business. Yakaja akasema pia kwamba mimi ni shabiki mzuri wa penzi lenu mjue. Yakaja akasema kwamba washenzi, mnajua kuigiza kudadeki zenu. Yakaja akasema mapenzi ya kweli ni kuendana. Yakaja akasema nyinyi endeleeni kwenda Mloganzila na Uturuki mkiamini wanaume wanapenda makalio. Yakaja akasema kwamba yani watu wameshindikana, kwamba yani hawa watu wameshindikana, wambea chonde chonde, fanyeni tu mambo yenu. Yakaja akasema best friend, this is so cute. Yakaja akasema pia kwamba Ashura, heshimu upendo wetu. Yakaja akasema she is pregnant. Why doesn't she want to drink? Yakaja akasema kuna watu wameenda kuchekea chooni. Yakaja akasema kwamba Mange akiona hivi atatamani ajitundike. Akasema kwamba wambea hao wamezodoka. Yakaja akasema pia kwamba tafuta wa kuendana naye aisee. Kwa sababu kwamba mpaka raha jamani, wenye wivu wajinyonge. Kwa sababu kwamba wenye wivu wajinyonge. Love is a beautiful thing. Yakaja sasa wanaomchukia ZUCHU nawaambieni tafuteni dawa mmeze vizuri, msije kupata maradhi ya moyo. Yakaja akasema DIAMOND, we are back on trending number 1, namba 1 Kenya na Tanzania. Yakaja akasema wa DIAMOND Platnumz usichezee, usinichezee na kupenda please. Yakaja akasema pia kwamba usinichezee na kupenda Zuu bwana, za sasa usimchezee tu hivyo mwenzako. Yakaja akasema DIAMOND bwana ana kila kitu kasoro demu. Yakaja akasema hana demu, ana mwanamke aliyeridhika naye, wewe huogopi? Yakaja akasema pia kwamba sister una mganga wa kweli aisee, kwa sababu kwamba kalio ndimu anajishaua, kwa sababu kwamba bwana uko naye, sura ndo imekauka, mishipa ya shingo imekusimama. Anasema kwamba kama vile hauna pesa du, au uchawi upo aisee. Yakaja akasema saa uko hivyo, okay. Yakaja akasema kwamba Chibu Rosari kwake sijui ina maana gani hivi, anajua kweli maana ya Rosari au anavaa kama pambo? Kanisa Katoliki anasema leteni tamko kuhusu heshima hii ya Rosari. Yakaja akasema acha kukompliketisha mambo, Mungu ni mmoja tu, mbona sisi tunavaa mabaiboi? Yakaja akasema pia kwamba anasema kuchezeana tu. Yakaja akasema pia kwamba watu acheni wivu wenu jamani, uzuri wa mwanamke ni tabia na sio sura. Anasema kwamba hilo ni chaguo lake ambalo amelifanya na kuongea kwenu hakutabadilisha chochote kwa DIAMOND Platnumz. DIAMOND Platnumz bwana anajua kitu gani ambacho anataka na ndio maana amemchagua yeye. Wewe nani kakuchagulia mwanamke? Jamani, leave this guy alone. Zuhura ni mrembo kwake. Yakaja akasema mrembo anajua kupika, msafi, anajua mapenzi, anajua kupika, ana hela. Nyie endeleeni kula ugali nguru kwa kuumilia na nyanya chungu za kuchoma. Mwingine pia akaja akasema kwamba waambie, anasema imagine tangu mwanzo mimi nilipenda hii kapo, kwa sababu kwamba wivu tu umewazidi, kwani hawa wazuri Mondi hajawaona? Hebu wamuache mtoto wa watu bwana kaa. Kwa sababu kwamba jamani, mapovu ya nini? Mapenzi yake yamedondokea hapo. Kwa hiyo ubaya au uzuri wake anaujua yeye.